Naizungumza miaka 80 ya usafiri wa anga Tanzania. Ni miaka ya namna gani mpaka hapa tulipo hivi sasa? Tumepiga hatua kwa namna gani kama taifa? Tupo hapa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA Salim Msangi kwa ajili ya kuzungumza hatua tuliyofikia Tanzania kwa miaka 80 mpaka hivi sasa tokea tulipoanza ama kuianzisha mamlaka hii. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tuna miaka 80 ya namna gani?
Duniani na miaka 60 hapa nchini.
Kabisa.
Tunapozungumzia miaka 80 ya usafiri wa anga, tunarudi kuzungumzia mkataba uliosainiwa mjini Chicago, Marekani mwaka 1944. Huu ni mkataba muhimu sana kwenye usafiri wa anga kwa sababu ndio ulikuwa unarudisha mahusiano ya nchi zote duniani baada ya kutoka kwenye vita ya dunia ya pili. Ule mkutano ulihudhuriwa na nchi chache kwa sababu wakati huo usafiri ilikuwa ni ngumu kidogo. Baada ya nchi nyingi kuwa vitani, usafiri wa anga ulisimama kabisa. Ndege zilizokuwa zinaweza kuruka zilikuwa ni zile ndege za kivita zaidi. Kwa hiyo baada ya vita ile kukamilika au kwisha, nchi sasa ziliona ni muhimu kuanza kurudisha mahusiano. Kwa hiyo wakaitisha ule mkutano Chicago, nchi kama 52 hivi zilihudhuria, na nchi sasa zikakubaliana kwamba zianze kurejesha mahusiano. Kwa hiyo ilikuwa ni kufungua ukurasa mpya wa mahusiano baina ya nchi na kurudisha zile shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo kusainiwa kwa mkataba ule ilikuwa sasa kunaanzisha mahusiano na kuanza kuingia mikataba ya mashirikiano baina ya nchi na nchi ambayo imeendelea hadi sasa. Tunaona nchi zinashirikiana, unaingia mkataba kati ya nchi na nchi kuleta ndege ya nchi nyingine hapa na sisi ndege yetu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa haiwezekani kwa sababu ndege ya kiraia ilikuwa ikiruka kwenda sehemu nyingine inaweza ikatunguliwa kwa sababu ilikuwa inahisiwa inaweza kuwa imebeba silaha au wanajeshi kwa ajili ya shughuli za kivita. Kwa hiyo ule ni mkataba ambao tunaukumbuka sana kwa sababu umerudisha mahusiano ya kimataifa kati ya nchi na nchi wanachama wa ICAO ambao sisi ni mmojawapo, na sasa hivi wanachama wako 163 wa ICAO ambao sisi ni Tanzania ni wanachama mmojawapo.
Wakati dunia kupitia ICAO kama ambavyo umetueleza inasherehekea miaka hii 80 na Tanzania sisi tuna kwenye miaka 60 na zaidi. Hatua hii ni kama Tanzania kuwa sehemu pia ya mkataba huu inaleta kitu gani kwa taifa letu?
Kwa taifa letu sisi kama nilivyosema, inafungua fursa ya kuendelea kushirikiana na mataifa mengine kwa sababu sisi ni jumuiya ya kimataifa. Inapofikia hatua hii tunazidi kufungua fursa ya kuweza kusaini mikataba mbalimbali. Sasa hivi tumesaini mikataba zaidi ya 85 na nchi mbalimbali kuweza kushirikiana, kuweza kuleta ndege kutoka kwenye nchi zingine na nchi hizo kuweza sisi pia ndege zetu ambazo ni za ndani kwenda kwenye nchi hizo. Pia ni fursa za kiuchumi kwa sababu usafiri wa anga ndio usafiri ambao ni rahisi zaidi katika mahusiano, kukutana kati ya nchi na nchi, kiuchumi, kijamii. Kwa hiyo kufikia hii miaka 60 tunayozungumzia kwetu na miaka 80 ya usafiri wa anga duniani inaleta nchi pamoja. Kisisi inakuwa tuna fursa hiyo ya kukua kiuchumi, kiutalii, kwa sababu tunaongeza mahusiano na nchi zingine, watu wanakuja kwetu na sisi tunapata fursa ya kwenda kwenye nchi zingine.
Sasa kwa upande wa Tanzania mpaka sasa hivi tuna ufanisi kiasi gani kwa masuala ya usafiri wa anga?
Ufanisi ukiangalia sasa hivi ni mkubwa. Ukiangalia huko tulikoanzia, tulikotoka, wakati huo tulikuwa na ndege chache ambazo zinakuja kwetu. Ukiangalia tulitoka tukiwa miaka 10 iliyopita kwa mfano, tulikuwa na mashirika 29. Sasa hivi mashirika yanafika zaidi ya 50, yameongezeka maradufu. Ukiangalia upande Wakati huo tulikuwa tunazungumza hata kwenye huduma za viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vimeimarishwa sana. Ukiangalia hata huduma zake wakati huo, kwa mfano tulikuwa tunazungumzia kampuni moja tu pale inatoa huduma Dar es Salaam kwenye kiwanja wakati huo tukiita Dar es Salaam, sasa hivi ni Julius Nyerere International Airport. Ilikuwa inatoa huduma ya mizigo. Sasa hivi ukiangalia, wakati huo tunaita Dahaku, sasa hivi unakuta kuna makampuni kama matano yanatoa huduma pale. Ukiangalia serikali imeboresha viwanja vingi na ndege sasa hivi zinaweza kwenda viwanja vingi. Air Tanzania tulikuwa tunazungumzia ni shirika ambalo lina ndege, kuna kipindi ilikuwa haina ndege kabisa. Baadaye tumeona zinakwenda sasa hivi zimefika 15. Ni hatua kubwa ambayo tumefikia. Mamlaka ya usafiri wa anga sasa hivi yenyewe, kipindi hicho tulikuwa kwa mfano wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tulikuwa anga letu hili linasimamiwa na kutoka Nairobi. Lakini baadaye tukaanza kulisimamia wenyewe tukiwa na rada moja ambayo ndio ilikuwa inaangalia, lakini tulikuwa hata hatuwezi kuona nje ya mipaka yetu. Hata Dar es Salaam yenyewe ilikuwa maeneo mengine hatuyaoni, lakini sasa hivi tuna rada kwa mfano 4 ambazo zinaona mpaka nje ya nchi yetu wenyewe. Mpaka pia tunahudumia nchi ya jirani ya Burundi, ndege zinazokwenda Burundi na kadhalika. Kwa hiyo unakuta ni maendeleo ambayo tumepiga makubwa sana kwenye usafiri wa anga kwenye maeneo hayo tokea kipindi cha kuingia hii mikataba ya ICAO mpaka sasa hivi.
Umegusia hapo sekta mbalimbali ndani ya usafiri wa anga. Kuna wadau pia wengi ambao mnashirikiana nao hapa nchini. Kuna hawa wa ndege, lakini kuna masuala ya bima na wengine wengi. Ni kwa vipi wote hawa mnashirikiana nao katika kutoa huduma bora?
Labda niseme sisi ni mamlaka ya udhibiti. Na katika kudhibiti sisi jukumu letu kubwa ni kusimamia sheria. Ila katika kusimamia sheria kuna wadau wengi ambao wanatoa huduma za usafiri wa anga. Na watoa huduma hawa ni kama mashirika ya ndege, viwanja vya ndege, kuna vyuo vinavyotoa wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo vyote hivyo tuna makarakana ya kutengeneza ndege, wote hao tunawasimamia. Kwa hiyo wale wote ni wadau wetu ambao tunashirikiana. Huwezi ukafanikiwa kama hushirikiani na hawa watu. Na katika kushirikiana kwetu kikanuni, sisi tuna mikutano mbalimbali ambayo ni ya kisheria kabisa. Kwa mfano kwenye eneo la usalama. Usalama tuna vikao ambavyo tunavifanya kila baada ya miezi 4, tunaita National Civil Aviation Security Committee. Kuna watumiaji wengine kwa mfano wa anga kama jeshi, kuna Civil Military Coordination Committee. Yani ni lazima kwa sababu nao wanatumia anga, wana ndege za kijeshi. Kwa hiyo huwa tunakutana nao, tunajadiliana nao namna gani tushare hili anga pamoja. Kuna mikutano pia ya facilitation. Facilitation ni inaleta wadau mbalimbali ambao wanahudumia abiria viwanjani. Kuna wale wanaohudumia ndege na mizigo, kuna viwanja vya ndege, kuna watu wa huduma za chakula viwanjani, kuna uhamiaji, kuna polisi. Wadau wote wale wanaletwa pamoja ili abiria tujadili namna gani abiria anapofika kiwanja chetu apite kwa urahisi zaidi anapoingia mpaka anapotoka, kwa sababu hii ni biashara ambayo ni ya ushindani. Usipomrahisishia abiria kuingia nchini kwako na kutoka, anaweza akaamua kutumia kiwanja kingine cha jirani kwa sababu kina huduma nzuri zaidi. Kwa hiyo wadau hawa huwa tunawakutanisha kwenye maeneo mbalimbali kwa kutumia hii mikutano ambayo tumeiweka kisheria, ambayo tunaifanya, mingine ni ya mwezi, lakini mingine unakuta ni kila baada ya miezi 3 au 4 wanakutana.
Umegusia hapo kuwa sekta hii ni sekta ya ushindani na ripoti mbalimbali zinaonyesha hata faida ambayo inatokana na sekta ya anga kwa ujumla sio kwa kiasi kikubwa. Ni mfano mashirika machache ambayo yanafanya hivyo Afrika kwa upande wa faida na vitu kama hivyo. Ni mambo gani hasa ambayo yanasababisha hili kujitokea, ama ni uwepo tu wa sekta yenyewe namna ilivyo?
Sekta ya usafiri wa anga kwetu tunasema inakuwa. Ukiangalia mashirika ya ndege tulionayo na huko tulikotoka sasa hivi yameongezeka sana, lakini bado ninasema kuna changamoto Huku hapa tulipo ambayo inatakiwa itatuliwe. Hatuna mashirika mengi, ndio maana hata unaona bei za tiketi ziko juu ukilinganisha, ukiangalia na nchi kwa mfano Kenya au Ethiopia. Ethiopia ina shirika lenye nguvu kubwa, Ethiopian Airlines. Ukiangalia Kenya, kuna Kenya Airways amefanikiwa sana.
Na ambalo linaelezwa kufanikiwa na kutengeneza faida pia. Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na shirika lenye nguvu ndio linakutengenezea kitu kinaitwa hub. Hub ina maana pale abiria wanatoka, wanachukuliwa kwenye nchi nyingine na shirika la ndege husika la nchi. Huwezi kutengenezewa hub na shirika la ndege la kigeni, lazima uwe na shirika lako la ndani. Ndio maana unaona serikali imeweka nguvu sana kuimarisha Air Tanzania ili itoe abiria nchi zingine iwalete hapa, alafu waondoke hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huo ndio mkakati wa serikali, ndio serikali zingine zimefanya. Unapotengeneza hub, ina maana sasa unapanua uwezo wako sasa wa ndani kwenye usafirishaji, kwa sababu abiria watakuwa wanatoka maeneo mbalimbali wanaletwa hapa. Hata zile biashara za kiwanjani zitakuwa, sababu abiria pale wanakuja wanafanya shughuli zao za kibiashara, wanakwenda sehemu zingine. Kutoa abiria kutoka nchi nyingine kumleta pale, lazima atafanya matumizi fulani fulani ambayo ni uchumi unaongezeka. Sasa nchi zile ambazo zenye mashirika yenye nguvu ya mengi ambayo ni makubwa zimefanikiwa sana eneo hilo, ila sisi ndio tunakuwa sasa, na huwezi kukua bila kuwa na shirika lako la ndege. Ndege ambazo zimesajiliwa nchini uzisaidie kukua, na sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga ndio jukumu letu kuhakikisha kwamba mashirika haya ya ndani ya ndege tunayasaidia ili yakue, ili tutengeneze hicho tunachokiita hub.
Na mambo gani hasa mkurugenzi ambayo yakifanyika yanatengeneza hiyo hub, na kwa upande wenu mpaka sasa tumefikia katika hatua gani?
Sisi ni facilitator au ni wawezeshaji, na serikali pia tunashirikiana nayo kuangalia ni nini ambacho shirika la ndege tunaweza kulisaidia, labda kwenye gharama. Ni sehemu ya uwekezaji, maana kuwekeza kwenye shirika la ndege ni gharama kubwa. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kushirikiana na serikali na wale wadau wengine kama TRA kuhakikisha kwamba tunafanya mazingira yawe rahisi kwa mtu yoyote anayetaka kuanzisha shirika la ndege hapa kiwanjani, na pia kuboresha miundombinu ambayo itatumika. Ukiangalia sasa hivi viwanja vya ndege vingi vinaboreshwa. Ukiangalia serikali imeboresha kiwanja cha Mwanza, ukiangalia Kigoma, ukiangalia Shinyanga inaboreshwa, ukiangalia Sumbawanga, viwanja vingi. Nenda leo hii pale Songea, Mtwara. Hii ni kuhakikisha kwamba kila mahali ambapo ndege itakuwa inakwenda, inaenda katika mazingira ambayo ni salama na inarudi ikiwa salama. Ukiwa na viwanja vibovu hakuna ndege itakwenda kule. Kwa hiyo kwanza uweke miundombinu ambayo ni mizuri ili viwanja vya ndege ambayo ni na pia mawasiliano. Mamlaka ya viwanja ya usafiri wa anga sasa hivi tumeimarisha sana mawasiliano. Sasa hivi tumefunga mitambo mipya tunaita VHF kama maeneo 12 hivi nchini. Alafu pia tumeweka relay station kama 18. Hiyo ni huduma pia ya kuhakikisha kwamba mawasiliano kati ya marubani na waongoza ndege yanaimarishwa ili kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunatumia anga letu inakuwa salama. Kwa hiyo usalama wa ndege unapokuwa umeimarishwa, basi hata mashirika ya ndege yanakuwa yanapenda kutumia anga lako.
Na tuna shirika la ndege ambalo lina ndege 15 tunazungumza hivi sasa, lakini bado halijafikia uwezo wa kufanya vizuri sana. Pengine sababu zipi ambazo zinapelekea kuto kufanya vizuri sana ukilinganisha na mashirika mengine? Umetolea mfano pia Ethiopia.
Ninasema tukiangalia ya Tanzania hapa ilipo na huko ilikotoka, hapa ilipo ni pazuri kwa sababu huwezi ukakua mara moja. Ethiopia Airline, ukiangalia nchi ya Ethiopia pale imewekeza mno na ni kihistoria, wameanzia mbali mpaka kufikia pale, na sisi ukiangalia shirika letu ni kama lilikufa kabisa. Sasa ndio tunalirudisha. Kwa hiyo hatuwezi tukafanikiwa mara moja, ni hatua. Kwa hiyo Hapa tulipofikia ndege 15, naamini zitaendelea kuja zingine, lakini tushukuru hata hapa tulipofikia ukilinganisha na kule tulipotoka. Tunachotaka sasa hivi hata hizo zilizoko zifanye biashara, ziweke mikakati ambayo itahakikisha kwamba isitegemee tu kununua ndege mpya. Hizi zilizopo zitumike vizuri, na ukipanga ruti zako vizuri, maeneo ambayo yanakwenda unakwenda unapata biashara nzuri, hapo ndio shirika linaanza kukua. Alafu utengeneze network na mashirika mengine, kwa sababu unaweza ukapeleka abiria Dubai ukakosa network, abiria akakosa connection ya kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo anaona kwa nini nitumie shirika hili, nisitumie lile ambalo lina connection rahisi kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni aina ya biashara ambayo Air Tanzania wanatakiwa waitengeneze wao wenyewe kwenye marketing, kwenye ile mikakati yao ya kibiashara, ili kuhakikisha kwamba wanafahamika kwanza, alafu watu wanapenda kuwatumia, kwa sababu kuwatumia inakuwa ni rahisi kufika maeneo mengine wanayotaka kwenda. Kwa hiyo hilo linakuwa ni la Air Tanzania zaidi, lakini sisi kama wawezeshaji pale wanapotaka kwenda kwenye nchi yoyote ile, sisi tunafanya assessment, tunahakikisha tunawapa vibali.
Ni ipi hasa mikakati yenu katika maboresho ya sera pamoja na hii mikakati ya kutoa hizi huduma na kuwafikia wengi zaidi, lakini hata kuendelea pia kama ambavyo umesema mkurugenzi, hizi hatua kuzisogeza mbele katika kuboresha?
Labda niseme nianze na swala la utaalamu. Sekta ya usafiri wa anga ina changamoto upande wa utaalamu kwanza, hasa eneo la marubani na mafundi ndege. Hili ni la kihistoria kidogo, lakini tumekuwa tukijitahidi sana kulitatua. Ukiangalia sasa hivi tuna idadi ya marubani kama 600 hivi, na tuna upungufu wa marubani kama 150 na kitu, kama 155. Na ni kutokana na gharama ambazo zinatumika kumtengeneza rubani mmoja. Kutengeneza rubani mmoja mpaka rubani anarusha ndege unavyomuona inakaribia kama milioni 200. Sasa kwa mtu wa kawaida kumlipia mwanao aende awe rubani, utakuta sio watu wengi ambao wanaweza. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tulikuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba katika eneo hilo tunalitafutia ufumbuzi. Tumekaa na wadau tukaona hapana, hili ni eneo ambalo linatakiwa lisaidiwe. Tukakubaliana kwamba tuwe tunachangia, wale watoa huduma wetu wanachangia na sisi wenyewe tunachangia. Kwa hiyo tumekuwa tukipeleka marubani kuwafundisha, na unakuta sasa vyuo vingi vinavyotoa urubani viko nje. Kwa hiyo tumepeleka marubani South Africa, tukatengeneza marubani kama wanne, wamerudi wako sokoni. Lakini bahati nzuri kuna chuo ambacho tumekisajili sasa hivi kinatoa marubani hapa nchini, kinaitwa Mosud. NIT pia inaanza kuelekea huko, itakuwa inatoa marubani, na ndio lengo letu tupate, wanaanza kutoa.
Tayari wameanza kutoa.
Kwa hiyo tunataka tuzalishe marubani kwa vyuo vyetu vya ndani, hiyo ndio itapunguza gharama na watakuwa ni wengi.
Ambapo tumeshaanza kuzalisha na wamekwishaanza pengine kutumika.
Tumeshaanza, wameshaanza kutumika. Kwa mfano hapa Mosud kuna ambao wamemaliza mwezi uliopita, ambao wametumia fedha ambazo tumechanga sisi wenyewe mamlaka na wadau kama marubani 8. Immediately wamemaliza tu, wameshaingia sokoni, wanaungana na wale wengine wanne ambao tuliwapeleka South Africa. Kuna mafundi ndege nao, nalo ni tatizo. Kumtengeneza fundi ndege mmoja inakaribia milioni 100. Kwa hiyo nayo ni eneo ambalo tumeliangalia,
Wahandisi hawa wa ndege.
wahandisi ni shughuli kidogo. Kwa hiyo ni eneo ambalo nalo tunaliangalia. Katika mfuko huo ambao tunachangisha tumepeleka wengine kama 11, mmoja amemaliza, tumewapeleka Ethiopia, mmoja amemaliza, ameshapata ajira. Kuna wengine 10 ambao wanamaliza ndani ya miezi 3 ijayo. Kwa hiyo nao wataingia sokoni. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaliangalia, ila lengo letu ni kuwa na vyuo vya ndani ili kupunguza gharama. Tukipunguza gharama, ni watu ambao tuna uhakika wakipatikana ndani, kwa sababu mashirika ya ndege yanaongezeka, yatahitaji marubani, yatahitaji mafundi ndege, tutahitaji vyuo vya Kutengenezea ndege hapa hapa. Kwa hiyo NIT naamini itapanuka, itakuwa inafanya vizuri huku tunakokwenda kwa sababu ina support kubwa ya serikali, lakini tuna encourage na vyuo vingine pia ili gharama ishuke kumfundisha rubani mmoja, ili wawe wengi, hata gharama za uendeshaji kwenye mashirika zipungue.
Na kuna fursa kiasi gani katika sekta hii, mkurugenzi, na watu wanawezaje kuzifikia?
Sawa sawa.
Kwa sababu kama hapo umetueleza kwamba tunafahamu ni sekta ambayo ni gharama kwa kiasi, na wapo pia wengi ambao wangetamani pia kufikia fursa ambazo zipo huko.
Fursa ndio hizo, kama nasema, kama mtu anataka kweli kuwekeza kwenye usafiri wa anga kwa maeneo ambayo ni ya kwetu, hivi vyuo vinavyotoa wataalam ambao hapa nchini ni wachache, marubani, mafundi ndege, kuna cabin crew, kuna flight operation officers. Hawa ni watu ambao wakitoka unakuta ajira wanazipata haraka sana, lakini wengi unakuta kwanza nianzie na wanafunzi wetu katika hii kusherehekea miaka 80 ya usafiri wa anga. Tumepita mpaka mashuleni, tunawa encourage sana wanafunzi wasome masomo ya sayansi. Watu wanakimbia kimbia haya masomo ya sayansi, lakini kwenye sekta ya usafiri wa anga ni masomo ambayo inabidi wayazingatie sana. Huwezi ukawa rubani bila kuwa umepitia masomo hayo, fundi ndege hali kadhalika. Kwa hiyo tunawahamasisha wasome yale masomo. Ukiangalia vigezo tunavyoviweka katika kuwa sponsor hao wanafunzi ambao watakuja kuwa marubani, tunaweka baa ya juu kabisa, kwa sababu hatutaki mtu aende afeli, sababu akifeli ni gharama kubwa ambayo tumeitumia alafu akaishia njiani. Kwa hiyo tunataka mtu ambaye anaingia tuhakikishe kwamba atafaulu, ili angalau tuhakikishe kwamba tumetumia fedha zetu vizuri, hazikupotea. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni ya uwekezaji hasa kwenye vyuo. Pia tunataka mashirika ya ndege yaje mengi, kwa sababu mashirika ya ndege yanavyokuja mengi, viwanja vya ndege tumejenga vya nini? Mashirika ya ndege yanavyokuja mengi, tunahakikisha kwamba huduma zitaboreka, alafu pia hata bei zitashuka. Tusichukulie kwamba huu ni usafiri wa anasa wa watu fulani. Kwa hiyo ndege zitakapokuwa nyingi zitakuwa zinafanya hata ushindani wa kibiashara, Lazima bei itashuka. Tunakumbuka kipindi hicho tulikuwa na ndege, kwa mfano Auric Air ilikuwa inaruka kwenye kiwanja cha Songwe kabla hakijaboreshwa. Ilikuwa ni Auric Air inaruka, inatoka Sumbawanga pale inaruka pale, na bei ilikuwa juu kidogo kwa sababu ni ndege ya watu wachache. Lakini baada ya kiwanja kile kuboreshwa ikaanza kwenda pale Air Tanzania, wakati huo Fastjet, Precision, bei ilishuka mno. Kwa hiyo ushindani wa namna hiyo ndio tunaoutaka ili wananchi wengi wapate huduma ya usafiri wa anga, na ni usafiri salama sana.
Na katika hilo la ushindani huo, kwa sababu watu pia wanatamani, unajua wanasema pia usafiri wa anga ni mmoja kati ya usafiri ambao ni salama zaidi duniani na unaokoa muda, una faida nyingi.
Ni kweli.
Sasa kuna mikakati yote ambayo mnaweka hasa kuwasaidia pia hata wawekezaji kutoka hapa nchini wazawa ili kuwekeza huko na kusaidia hata idadi hii ya ndege kuongezeka?
Sisi nilizungumza hapo mwanzo kwamba sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtu yoyote anayetaka kuwekeza kwenye usafiri wa anga.
Naam.
Hilo ni jukumu letu, pamoja na kwamba ni mamlaka ya udhibiti, sio kudhibiti kwa maana ya kuzuia, ni kudhibiti kuhakikisha kwamba biashara unayoifanya inazingatia sheria, lakini pia pale unapoona kuna ugumu wa kufikia pale tunapotaka, tunakusaidia ili ufike pale, hatukuzuii. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiencourage haya mashirika ya ndege yaje. Hivi karibuni kwa mfano, kuna kampuni ilikuja kutaka kuwekeza na kutengenezea ndege hapa hapa nchini. Hii kampuni kutoka nje.
Kutoka nje. Naam.
Hii kampuni iliomba mamlaka ya viwanja vya ndege kutumia karakana iliyoko pale kwenye kiwanja cha ndege Morogoro. Inaitwa Airplane African Limited. Ni kampuni ya Czech Republic. Kwa hiyo kampuni hii tulifanyia assessment, tulikwenda mpaka Czech kule tukaangalia uwezo wake, kwa sababu pamoja na kwamba unaanzisha hii biashara ya kutengeneza ndege ni lazima vigezo vizingatiwe vya kiusalama. Huwezi Ukatengeneza ndege ambayo leo na kesho inapata ajali. Kwa hiyo mazingira yote ya kuhakikisha kwamba usalama unazingatiwa ni lazima yawepo. Kwa hiyo kampuni hii tume-encourage, imekuja, tumehakikisha kwamba tunaiwekea mazingira mazuri ya kuwekeza Morogoro. Kila msaada waliotaka tumewapa, na sasa hivi imeanza kutengeneza ndege pale Morogoro. Tumeipa certificate miezi miwili iliyopita, wako pale Morogoro na wameanza kutoa ndege. Nadhani mpaka sasa hivi wameshatengeneza ndege kama 4, wamezifanyia demonstration, na ndege hizi wataziuza ndani na nje ya nchi. Soko ni sehemu yoyote, kwa sababu ni ndege bora kabisa, ni ndege kama hizi zingine unazoziona. Na ukiangalia wawekezaji kama wale, faida nyingine ambayo tumeipata kutokana na uwekezaji ule ni kwamba wanaotengeneza zile ndege 90% ni Watanzania waliofundishwa nje ya nchi. Tulikwenda pale tumeangalia mafundi ndege wanaounganisha sehemu moja ya ndege hadi nyingine ni Watanzania. Kwa hiyo ni utaalamu ambao umeingia nchini na wale sasa watakuja kufundisha wengine. Kwa hiyo unakuta ni faida kubwa ambayo tumeipata, na ukiangalia kwa Afrika Mashariki sisi ni wa kwanza kuanza kutengeneza ndege na zimeandikwa made in Tanzania.
Na tuliziona hizo pia, mkurugenzi, nataka kufahamu na kuuliza pia hapo, umesema uhakika wa ndege ambazo zinatengenezwa kule Morogoro ni mkubwa zaidi, na kuna ambazo zozote tayari zimekushaanza kutumika?
Sina hakika kama wameshaanza kuzitumia, lakini ziliporuka kutoka Morogoro hadi kiwanja cha Julius Nyerere kwa ajili ya demonstration ni sehemu ya kutumika kwa hizo ndege, kwa sababu wakati wa testing tulikuwepo, ni lazima zifanye test, tuthibitishe kwamba test imefaulu baada ya hatua zote za matengenezo. Kwa hiyo ziliporuka kuja kufanya demonstration ilikuwa ni sehemu ya kwanza kutumika. Inawezekana sasa hivi wameshaanza kuuza kwa sababu ile ilikuwa ni sehemu ya kuja sasa kufanya demonstration na kuziweka sokoni, watu wameshaziona na wale ni wafanyabiashara wanajitangaza kimataifa. Kwa hiyo sisi tunachowasaidia ni kuhakikisha kwamba hatua zote zile za kuhakikisha kwamba wanaanza kutengeneza ndege au kuleta huo uwekezaji nchini, tunawasaidia, tunawekea mazingira mazuri mpaka wanaanza kutengeneza. Kwa hiyo tulikuwa tunataka watu wengi wa namna ile wajitokeze, ndege zitengenezewe hapa, mashirika yanayotaka kununua ndege yanunulie hapa hapa. Sasa hivi wameanza na ndege ndogo, zile ni za abiria mmoja. Wewe ni una uwezo wako wa kifedha, unataka ndege yako Unaweza ukanunua.
Unaweza ukanunua binafsi.
Bei sijawauliza, lakini mimi ningependa mtembelee pale mzione Morogoro.
Na labda utupe uhakika pia mkurugenzi, kwa sababu ulikuwa na maswali mengi, zimeandikwa made in Tanzania. Uhakika wa usalama, kwa sababu nilipitia pia, kulikuwa na taarifa hiyo tulikuwa nayo pia katika habari zetu, watu wakasema tutafika kweli? Labda utupe uhakika huo.
Mimi niwahakikishie kabisa.
Naam.
Nyie kama Watanzania msiogope kwa sababu kitu kimeandikwa made in Tanzania tukajidharau kwamba labda Watanzania hatuwezi kutengeneza kitu kizuri. Wale waliotengeneza ndege, utaalamu walionao ni sawa na mtaalamu yoyote duniani anayetengeneza ndege. Wale wamefundishwa nje ya nchi wakarudi wakiwa wamehitimu. Tulikwenda kuwakagua kwenye karakana zao nchini Czech Republic, na hii kampuni ni kubwa, ina matawi yake nchini Marekani, South Africa na sehemu zingine duniani. Kwa hiyo sio kwamba wanaanzia hapa. Kwa hiyo wale wataalamu waliotengenezwa hawakutengenezwa kienyeji hapa. Kuna ambao walishaanza kuomba kutengeneza sijui helikopta, unakwenda unaangalia inatengenezwa kienyeji, huwezi ukaruhusu chombo kama kile kikaruka angani kikaua watu. Kwa hiyo sisi tunapoidhinisha mtu atengeneze chombo kama kile, tuna uhakika kabisa ni chombo salama na kitatumika, kitaruka na abiria watasafiri salama, hakuna shida.
Hivyo inawezekana miaka kadhaa ijayo tukawa tuna ndege ambazo zinazalishwa Tanzania na dunia inakuja kununua hapa.
Ndio lengo letu. Hapo tumeanza na ndege ndogo, lakini ukishaona hao wamefanikiwa, wengine huko wanaangalia kwa nini nisiende kutengenezea Tanzania, kwa sababu inawezekana hapa kwetu labor cost ni ndogo. Kwa hiyo wakatengenezea hapa, na ndicho tunachokitaka sisi.
Nani?
Kwa sababu hata ukiangalia nchi za Ulaya sasa hivi uwekezaji zaidi wanauleta Afrika kwa sababu ya mazingira rahisi na gharama ndogo za utengenezaji au za uzalishaji wa bidhaa kama hizo.
Nani kinara wa uwekezaji kati ya wageni na wazawa? Kwa sababu tunafahamu wote wana nafasi ya kuwekeza.
Naweza nikasema kuna maeneo ambayo wazawa wanawekeza hapa nchini. Kwa mfano huduma za za viwanjani kama huduma za mizigo, hizi kampuni tunaita ground handling. Ile ni rahisi kuwekeza kwa sababu mitaji yake sio mikubwa sana, lakini tukizungumzia shughuli kama za utengenezaji ndege zinahitaji utaalamu ambao sisi huko hatujafikia. Kuna shughuli nyingi ambazo wazao wanazifanya viwanjani, hata ujenzi wa viwanja vya ndege unakuta kuna makampuni mengi ya wazao huwa naona yanapewa kandarasi kama hizo, lakini kuna vifaa maalum, kwa mfano vya mawasiliano kama hivyo nilivyozungumzia, kama rada. Huwezi ukasema rada utaipata hapa nchini, au hiyo mitambo tunaita VHF. Hiyo huwezi kuipata hapa nchini, lakini kuna maeneo ambayo ya kibiashara viwanjani, na ukiangalia sisi tuna encourage sana biashara viwanjani sasa hivi zifanywe ili kuepuka yale tuliyoyapata wakati wa Uviko 19.
19.
Kwa sababu unakuta ndege zilipoacha kusafiri kuruka angani kwa sababu ya athari za ugonjwa ule, ni kama shughuli viwanjani zilikufa kabisa, kwa sababu tunategemea kutua na kuruka kwa ndege. Kuna viwanja au nchi ambazo zimeshaondoka huko, wanatengeneza kitu kinaitwa airport cities. Biashara ambazo hata kama ndege hazitui, watu wanatamani kwenda kiwanjani, kama watu wanavyotamani kwenda beach. Hebu twende kiwanjani, kwa sababu kuna variety ya biashara ambazo zinawafanya watu waende kiwanjani. Kuna watoto wanacheza, kuna masupermarket, mahoteli. Kwa hiyo hizo ndio biashara ambazo hata wazawa wanaweza wakawekeza. Kuna viwanja vina maeneo makubwa. Nenda Songwe pale, kuna eneo kubwa sana. Nenda Kilimanjaro, kuna eneo kubwa. Kwa hiyo wanaweza wakawekeza kwenye mambo kama hayo ambayo hata leo ndege haijatua, lakini kuna watu wanatoka mjini kwenda kufanya biashara pale kiwanjani. Kwa hiyo ile inaingiza, tunaita hizo ni non aeronautical revenue, mapato yasiyotokana na kutua au kuruka kwa ndege. Kuna nchi ambazo mapato yanayotokana na kutua au kuruka kwa ndege sasa hivi ni madogo ukilinganisha na biashara hizi za kawaida, kutokana na biashara ambazo wameziweka kiwanjani zinavuta watu kutoka mijini kwenda kufanya biashara pale kiwanjani. Hayo ndio tunayoyataka, ili hata ikitokea dharura kama zilizotokea wakati huo, tunaendelea na maisha kama kawaida.
Sasa tugusie kwenye viwanja kidogo. Tunafahamu kwamba tuna viwanja vingi vya ndege, lakini uwanja wa Mwalimu Nyerere pamoja na Arusha ni kama ndivyo viwanja ambavyo vimekuwa vikitumika zaidi hasa na ndege kubwa kutoka nje ya nchi na kadhalika. Vipi kuhusiana na hii miji mingine mikubwa ikiwepo Dodoma, Mwanza, pengine kuna uhitaji mkubwa wa namna hiyo, mpango ukoje kwenye hilo?
Viwanja sasa hivi vya kimataifa viko vitatu. Naona umezungumzia wa Arusha, lakini naamini ulikuwa una maana Kilimanjaro.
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 Ndio.
Usisahau pia na Zanzibar, Abeid Amani Karume International Airport. Ndio viwanja vikubwa vya kimataifa. Tunatengeneza kiwanja kingine kikubwa cha Msalato. Sijui kama mmeshawahi kufika huko. Ningependa muende mkaone, mwaeleze wa Tanzania mradi mkubwa sana huyu. Hicho kitakuwa ni kingine cha kimataifa kimojawapo. Tunatarajia Mwanza miundombinu ikikamilika kabisa inaweza ikawa ni kiwanja kingine, kwa sababu ule mji wa Mwanza ni mkubwa. Shughuli za Dodoma unaziona zinavyopanuka sasa hivi. Kwa hiyo vinaweza viwanja vya kimataifa vikaongezeka. Kwa hiyo hivi vingine viwanja vidogo vidogo vile tunaita ni feeder airports vitaendelea kubaki na status hiyo kwa sababu ya miji yenyewe ilivyo. Kwa hiyo vile ndio vinalisha hivi viwanja vikubwa ili abiria watoke sasa kwenye viwanja hivi vikubwa. Huwezi ukasema uipeleke Emirates au Ethiopian Airways Lindi. Unachotakiwa ni kuboresha vile viwanja, ndege ziweze kwenda zichukue abiria kule, ziwalete kwenye viwanja vikubwa na kuhakikisha kwamba unakuwa na ndege za kutosha ili bei ishuke, watu waweze kutumia usafiri wa anga, watoke kule waje watumie viwanja vikubwa waende nje ya nchi. Kwa hiyo huwezi ukasema kila kiwanja kiwe na status ya kiwanja cha kimataifa, lakini kuna viwanja ambavyo tumevidedicate au tumevipa status ya kuwa tunaita entry and exit airport. Yaani unaweza ukarukia pale kwenye kiwanja kwenda nje ya nchi, sio cha kimataifa, tunaita ni domestic airport, lakini kina huduma zote zinazotakiwa ndege kuruka kwenda nje ya nchi. Hata Arusha kwa mfano, Mtwara kwa mfano ni entry and exit airport. Kuna huduma ya uhamiaji, kama ndege inataka kutokea pale kwenda Msumbiji inaweza kuruka, lakini lazima utoe taarifa kwamba ndege itaondokea pale ili zile mamlaka zinazotakiwa kuwepo pale kama uhamiaji zifike na kutoa huduma.
Kwa mamlaka ya nchi.
Kwa hiyo hicho hatutaita ni kiwanja cha kimataifa katika utaratibu huo.
Lakini huduma hizo zinapatikana.
Huduma zinakuwepo na viko vingi. Hata Musoma ni entry and exit kiko mpakani, lakini ni mpaka useme ndege yangu itarukia Musoma kwenda nje ya nchi.
Ipo mikakati mingi ambayo umetutajia na yale ambayo mnatazamia kufanya, lakini tumeona pia miongoni mwa yale ambayo tayari mmekwisha fanikiwa, mmepokea tuzo mbalimbali kwa nyakati tofauti katika kipindi chote hichi ambacho mmekuwa mkitambuliwa pia. Ni kwa kiasi gani haya yote kwenu mnayaona kama mafanikio na ni mambo gani ambayo hasa mnajivunia?
Kupewa tuzo ni jambo kubwa. Kwanza inaonekana umetambuliwa kwa juhudi ulizozifanya. Na unapopewa tuzo inaonyesha, inakufanya sasa ufikirie zaidi kuboresha huduma zako kwenda mbele. Kimataifa tumekuwa tukifanya vizuri maeneo mawili. Upande wa safety. Safety nikizungumzia, nikija kwenye Kiswahili utaita usalama, nikisema usalama pia utarudi kwenye usalama. Kuna safety and security. Safety tulikaguliwa mara ya mwisho mwaka 2019. Labda niseme tu shirika la usafiri wa anga duniani ya ICAO, ambalo sisi ni wanachama, huwa linakagua wanachama wake kuhakikisha kwamba vile viwango ambavyo vimewekwa kimataifa ni lazima vinazingatiwa.
Bado
Na unapopata alama za chini wanaviweka wazi kimataifa, unaonekana kabisa eneo lile kwenda sio salama, inajulikana.
ijulikane.
Kwa hiyo sisi hilo tunalizingatia sana, kwa sababu usingeona haya mashirika ya ndege yanakuja kwetu wakiangalia kabisa imewekwa kwenye website ya ICAO kwamba bwana jamani, pale kuna red flag. Kwa hiyo sisi hiyo tunazingatia sana viwango. Ndio maana ukiangalia rekodi zetu kimataifa, ajali utakuta ni chache sana, au matukio ya kiusalama, nikizungumzia safety au security, ni machache sana. Ya security ni kama hamna kabisa. Lakini hizi incident zinaweza zikatokea na duniani kote zinatokea. Na kwa mwaka huo 2019 tulipokaguliwa tulipata asilimia 67.3. Ilikuwa ni above global average. Average ni 65% ya kwa sasa kimataifa. Kwa hiyo sisi tulikuwa juu, lakini tunatarajia kukaguliwa tena aidha mwakani au mwaka unaofuata. Lakini kwa kipindi kile tulipewa tuzo kwa sababu ni nchi chache sana zilifikia hiyo global average juu yake, na sisi ilikuwa ni nchi mojawapo. Mwaka jana tulikaguliwa kwenye upande wa usalama, nikiwa na maana security. Security ninayozungumzia ni wale ambao wanasimamia au wanatekeleza kaguzi za abiria, mizigo, wakati wa safari zao mpaka na wafanyakazi wanapoingia kiwanjani na kusimamia usalama wa ndege kwa ujumla. Tulikaguliwa pia mwaka jana na shirika hilo hilo, tulipata asilimia 86.97, ni kama asilimia 87, na tulikuwa wanne barani Afrika. Sasa unapokuwa wanne barani Afrika na nchi za Afrika ni zilivyo nyingi, kwa kweli ni achievement kubwa sana. Kwa hiyo unapoangalia namna hiyo inathibitisha kwamba hatua uliopiga ni kubwa, lakini huishii hapo. Sasa inatakiwa uboreshe zaidi, kwa sababu inapofikia hapo sasa ICAO wanakuchukulia huko vizuri, hutakii kubweteka. Wanapokuja wanatarajia utaongeza kwa ndani. Sasa mwaka wa fedha uliopita 2023/24 sisi tumekuwa taasisi bora kati ya taasisi za Wizara ya Uchukuzi. Tumeshika namba 1 kwenye taasisi zilizofanya vizuri zaidi ndani ya Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo hiyo tuzo tuliopewa tulipewa pale Arusha na mkutano ulioitishwa ambao ulifunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tukatangazwa kwamba ni taasisi bora ndani ya Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka huo wa fedha. Kwa hiyo hizo ni achievement ambazo taasisi yetu imezipata kwa muda mfupi uliopita.
Ambako kutambulika huko kunawapa changamoto kubwa kiasi gani?
Sasa unapokuwa wa kwanza huwa ni changamoto kumaintain ile nafasi uliyoipata. Kwa hiyo inabidi uongeze juhudi ili uweze kumaintain ile nafasi yako. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto mimi naichukulia kwamba lazima ujitahidi sasa unapokwenda mbele ili usishuke kwenye ile nafasi yako, maana kushuka ina maana kiwango chako kimeshuka.
Ambapo linawezekana hilo kweli?
Inapungua.
Hilo linawezekana. Mamlaka yetu imekuwa ikifanya vizuri sana na watu wanalijua hilo.
Hongera sana mkurugenzi, na tunafahamu pia wewe ni mkurugenzi mpya, muda mfupi tu umepita tangu nafasi yako hii. Wakati tunamalizia, ni ipi mikakati yako pia binafsi na shirika hili la TCAA hasa katika kuliendeleza?
Hii nimesema ni mamlaka ya udhibiti. Mikakati yangu ni kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kukua. Sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama wa anga unaendelea kukua. Ndege zinazopita hapa kwetu, tuelewe kwamba hili anga letu ni kubwa kulingana na ukubwa wa nchi yetu. Kuna ndege zinapita kwenye anga letu zinakwenda nchi nyingine na zinategemea kuongozwa na waongozaji ndege wetu. Kuna ndege zinatua hapa nchini na kuondoka za kigeni na za kwetu hapa. Tunahakikisha kwamba usalama huo tunauzingatia, kwa sababu ndio maana watapenda kutumia anga letu. Hilo la kwanza. Pia tupate mashirika mengi zaidi ya ndege. Hiyo ndio lengo letu zaidi. Tusaini mikataba mingi ya kimataifa. Nimesema sasa hivi tumesha saini mikataba kama 85. Lakini sio wote wale ambao tumesaini nao mikataba wameanza kuleta ndege. Tunataka wale ambao tumesaini mikataba nao waanze kuleta ndege zao, pia tupate mikataba mingine zaidi ili mashirika zaidi ya ndege yaje, alafu tutarajie bei au nauli za ndege zishuke ili watumiaji wa ndege wawe wengi zaidi. Lingine ambalo nataka huku ninakokwenda nihakikishe kwamba tunafanikiwa ni hili eneo la wataalam. Wataalam nimesema bado ni wachache sana. Kwa hiyo tufocus sana kwenye uwekezaji wa vyuo, tuhakikishe tunaweka mazingira mazuri kwa wale wanaotaka kuanzisha vyuo, na vile vilivyopo tuviboreshe zaidi ili tujenge wataalamu wengi eneo hasa la urubani na mafundi ndege, ili wawe wengi zaidi, ili soko lijae. Hata wale wanaotaka sasa kuwachukua kwenye nani wapate wengi wa kutosha, na pia hata gharama zao, maana unakuta marubani wanalipwa sana sasa hivi ili uweze kuwa maintain, otherwise wanaondoka wanakwenda nje, unawapoteza. Kwa hiyo unakuta wakiwa wengi, hata haya mashirika yetu ya ndege yatapata nafuu ya kupata marubani wengi kwa sababu wako wengi sokoni.
Asante sana mkurugenzi. Na kesho Disemba 7 ni siku ya kimataifa ya usafiri wa anga duniani ICAD. Kuna vyovyote vile maadhimisho kwa hapa nchini yanafanyika?
Maadhimisho tulishayaanza muda, tumetembelea mashule kama nilivyosema, kuwa encourage wanafunzi wasome masomo ya sayansi zaidi. Pia hata sisi wenyewe kesho tutapandisha bendera maalum ya ICAO kwa kuadhimisha mwaka huo, na ndivyo tunavyofanya miaka yote, na pia kuwahamasisha watu kutumia usafiri wa anga duniani, kwa sababu usafiri wa anga kama nilivyosema ni usafiri salama sana, ni usafiri ambao unakuwahisha hasa wale ambao wana haraka ya kwenda kufanya shughuli zao. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, ni usafiri ambao tunahakikisha kwamba tunausimamia usalama wake, na nawa encourage watumie zaidi usafiri wa anga. Na pia nina huko waliko wanafunzi kama wananisikia, niwatie hamasa kusoma zaidi masomo ya sayansi ili baadaye waje wajiunge na sisi, kwa sababu sekta hii inawahitaji sana, wana nafasi nyingi ya kuajiriwa kwenye usafiri wa anga.
Naam, asante sana mkurugenzi, tunakushukuru sana kwa muda wako na kwa haya ambayo umetueleza. Karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi kwa mara ya kwanza kuja kukutana na nyie na kuzungumza na wananchi.
Naam, asante sana.
Asante sana.
Ni Salim Msangi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, yenye kusimamia haki na maslahi ya watumiaji wa usafiri wa anga, na tuko na mahojiano maalum naye hapa kuzungumza mambo mengi ambayo TCAA imekuwa ikifanya. Tunakamilisha na hilo.